Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Ebwana, mie I hope utakuwa uko poa, unajienjoy na maisha. Kicha msingi usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha komenti yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni pre-party ya baby shower ya Tanasha Donna na DiamondPlutnumz, ambapo vitu vingi viliweza kujiri, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wameweza kukiangalia ni kuhusiana na wale watu ambao waliweza kwenda, ambapo ni masuperstar kweli na ni mastaa wengi ambapo ni marafiki zake na ni watu wa karibu na DiamondPlutnumz. Na ukizingatia pre-party ile pale ya baby shower ilikuwa inahusisha mambo ambayo ni ya kumkaribisha mtoto, ambapo Diamond na Tanasha Donna wanamsubiria ama wanamtarajia. Sasa tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wengine ambapo ameweza kuzaa na Hamissa Mobetto na Bidadari the Boss Lady. Sasa unaambiwa kwamba wale wote ambao wameweza kutokea pale, kuna wengine ambao hawakuweza kutokea pia. Unaambiwa wale wote ambao waliweza kutokea pale waliweza kualikwa. Hasa vipi kwa wale watu ambao walialikwa na hawakuweza kuja, na vipi kwa wale watu ambao hawakualikwa lakini walikuwa wanatamani kuja ama kwenda? Harmonize ni msanii ambaye alikuwa anatarajiwa kuwepo. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Harmonize atakuwepo kama ilivyo kawaida, issue nzima ambazo zinahusika za Wasafi, na maanisha vitu ambavyo vinamhusu DiamondPlutnumz, kuna watu ambao lazima watakuwepo hata iweje, lakini Harmonize ni msanii ambaye hakuwepo jana katika pre-party ile pale. Lakini kuachilia mbali ile pale, mama ama watu wazazi walozaa na DiamondPlutnumz, na maanisha Hamissa Mobetto na Bidada Zari the Boss Lady, watu pia walikuwa wanatarajia design fulani hivi kama na wao watakuwepo na issue kama zile pale, kwa sababu tunafahamu mwisho wa siku watoto hawa hapa lazima tu watafahamiana na watakuwa na ukaribu na watawaunganisha wazazi wao. Lakini cha ajabu kama kitu ambacho watu wengi hawakutarajia na walitarajia pia hakijawahi kutokea ama hakikutokea. Tulikuwa tunatarajia labda Hamissa Mobetto inawezekana kama surprise ama Bidada Zari the Boss Lady naye akaweza akatokea kama surprise katika pre-party ile pale, lakini unaambiwa hakuna aliyetokea na hatujaweza kuona chochote. Katika kurasa zao za Instagram ama za mitandao ya kijamii wa Bidada Zari the Boss Lady hakuweza kuposti kitu chochote kinachoonesha support ama kuonesha upendo wowote kuwaunganisha watu wale pale ama kulinganisha kwa watu wale pale kwa DiamondPlutnumz na Tanasha Donna. Tunafahamu ukaribu ambao upo wa Diamond na Bidada Zari the Boss Lady ni watoto tu, lakini pia kuna maneno ama figisu figisu ambazo ziliweza kutokea mitandaoni. Pia katika ukurasa wa Instagram wa Hamissa Mobetto pia hajaweza kutuonesha chochote ama hajaweza kuposti kitu chochote ambacho kinaonesha kusapoti ama kuonesha namna yoyote ya ukaribu kati yao watu hawa hapa wawili. Watu wakasema design fulani hivi kama kuna wivu ndani yake, kwa sababu unaambiwa baby shower zote ambazo zimeshawahi kutokea ama vitu vyote ambavyo Diamond ameshawahi kuwafanyia wamama hawa hapa, namaanisha Hamissa Mobetto na Zari the Boss Lady, ni tofauti na hii hapa ya sasa hivi ya Tanasha Donna. Kwa upande wa Mama Dangote aliweza kuzungumza na kuelezea jinsi gani ambapo ameweza kujiandaa Kumsubiria mjukuu wake ama kumpokea mtoto wa mtoto wake, namaanisha DiamondPlutnumz, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kumbuka tu kwamba Mama Dangote waga yukogo fresh tu kwa wajukuu wake, naweza nikasema kwa sababu ukiangalia kwa watoto wa ZariThebosslady anampenda sana Tiffah, lakini kuna utofauti kwa mtoto wa Hamissa Mobetto. Ilikuwa ni zamani, lakini kwa sasa sijajua. Lakini kwenye birthday zao wote huwaga anafanya manuva na inakuwa fresh, na pia sometimes anakaa nao na anapiga nao picha. Lakini pia unaambiwa Mama Dangote huyo huyo kwa naweza nikasema kwa wake zake yukogo pia fresh, ila kwa Hamissa Mobetto ilikuwa ni tofauti kidogo. Mama Dangote ni mtu ambaye huwaga anamsikiliza na kuangalia watoto wake wanataka nini na pia wakwe zake wakoje. Ila kwa Tanasha Donna hajaweza kusema vitu ambavyo ni vya kitofauti kama ilivyokuwa kwa wale wengine. Anamsifia sana Tanasha Donna na yuko tayari kumsubiria mjukuu wake kama mwenyewe alivyosema, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana. Mama Dangote hajaongea vitu ambavyo ni vya kumkandia ama vya kumsema vibaya Tanasha Donna. Anamsifiaga sana kila siku na tunawezaga kumuona. Bana, wewe unachukuliaje? Je, ni sahihi watu wote ama wadada hawa hapa wangekutana wote watatu katika tukio hili hapa ili kufanya mambo yao fresh, kwa sababu tunafahamu pia ni wazazi na wangetakiwa karibu pia na mzazi mwenzio au kumkaribisha mtoto ambaye anakuja. Je, si sahihi ama ni sahihi? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi go by the name of SlimGR_255. Unaweza kunipata mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina hilo tu na sina jina jingine. Usite kugonga like, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa kunifahamisha mimi hapa kitu chochote ama chochote tu unaweza kuzungumza na itakuwa imekaa fresh sana. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.